Haya, turudi kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo Jumamosi Oktoba 19 unakutana na Young Africans. Mchezo unautazama vipi?
Haijawahi kuwa mechi rahisi. Mechi ya dabi hususan Simba Sports na Dar es Salaam Young Africans haijawahi kuwa mechi rahisi. Ni mechi ngumu. Lakini hii imeongezeka ugumu zaidi. Moja ya kuongezeka ugumu kwenye hii mechi ni ya Kiswahili. Kwa hiyo kama mechi ya Kiswahili, nasi kama Simba tunahitaji kwenda kuicheza Kiswahili Swahili.
Kwa nini Kiswahili Swahili Kisugu kuna nini?
Imebakia siku ngapi?
Imebaki
Wamesema wao wenyewe. Msemaji wao Alphonse amewaambia watu umma, amesema mechi hii tunakwenda kukalia ndimu. Sasa kama wao wanakalia ndimu, sisi tunakalia kitunguu.
kwa sio mpira tena, ni Kiswahili Uswahili.
Mpira unakwenda kucheza dakika 90 pale akina Fernandes Debola, akina Muzamiri Yasini. Au wanajeshi 11 wanaingia kwenye pitch kwenda kupambana. Sisi wanajeshi tubaki nje tupambana kivyetu.
Na hiyo
Na sisi ruksa tumeipata kutoka kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, kasoma Taurati, Injili, Zaburi na Qurani. Uchawi upo. Kama uchawi upo, sisi tunakwenda kuutumia. Liwalo na liwe.
Kisugu. Kisugu. Unaweka hadharani kabisa.
Kwa nini tuogope shehe? Kwa nini tuogope? Hii mechi ya Kiswahili shehe.
Ili mmelivalia njuga nyie ama uongozi?
Sisi mashabiki, sisi wanachama, sisi wapenzi, tumechoka kudhalilika.
Nyie.
Tumechoka kudharauliwa. Na niwaambie wana Simba wasiwe na hofu. Cha msingi wachukue tiketi zao, tukutane katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunakwenda kuchukua mtani kwa mtani point 3. Iwe kwa heri, iwe kwa shari.
Na wenyewe ni kama wameshajihakikishia na wamekwambia Jumapili wanaamka na supu. Kwambia ni ushindi afu Jumapili tunapiga supu.
Na waheshimu sana UBA TV kwa kazi kubwa, kwa kazi nzuri mmefanyaje? Jumapili nyinyi kazi yenu nakupeni asubuhi mkiamka watafuteni wana Yanga, kama mtawaona njoni mchukue 20,000 nyumbani.
Kisugu mbona unatutisha?
Yaani wewe kila ukimwona mwana Yanga piga simu na kutilia mwama.
Kisugu. Kisugu mbona unawatisha mashabiki wa Yanga bana?
She, huu mwaka ubaya ubwela kaka. Huu mwaka asiyekuwa na mwana aelekejiwe. Ndugu yangu almarhum Mzalamu ule aliwahi kusema, Maidi Nungurumo, Mungu amweke mahala pema, alisemaga hinda mbigala hainkala. Ndio hii shughuli inakwenda kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwa Kisugu hatutamuona mshabiki wa Yanga.
She, na inawezekana first half, second half, kama tulikuwa pale milioni 60, wao walikuwa 20,000, sisi 40,000, basi tayari uwanja tunabaki sisi wenyewe. Tuna Simba walikuwa Mbagala wanawai, tuna cover, tunaendelea kushangilia, tunakwenda kumwagika. Huu mwaka ubaya ubwela point 3 lazima kuzichukua kwa mtani.
Maumivu basi.
Na niwaambie wana Simba, ikatokea bahati mbaya nyanya chungu wakatubahatisha tena hawa. Wakatubahatisha tena nyanya chungu hawa. Wakatubahatisha tena ndala ndefu hawa. Wakatubahatisha tena akina Alphonse hawa. Allahumma.
Nataka waahidi kitu ni? Maana watu wote wanaoahidi wanatoka macho juu.
She, moja ya ahadi ambayo nawaahidi wana Simba wachukue tiketi, tunakwenda kumfunga Dar es Salaam Africans. Serious. Tutasimama kwenye dua na sala. Tutaendelea kumuomba Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio anastahili kuombwa kuliko kitu kingine chochote. Na yeye ameshasema kheri min Allah, shari min Allah. Jambo la kheri linakuwa la kwake na jambo la shari linakuwa la kwake.
Kwa hiyo huku tupo, huku kwenye Uswahili tupo. Kwa maana hiyo sasa.
Shehe, Mungu alichokataza, Mungu alichokataza shiriki. Sisi hatuendi kumshirikisha, sisi tunakwenda kumuomba. Unajua nyinyi shida yenu mnachanganya kumshirikisha Mungu na kumuomba Mungu.
Tupe elimu, tupe elimu.
Sisi Simba tunamuomba Mungu aliumba mbingu na ardhi, hatuendi kumshirikisha. Na sisi tunaamini tunakwenda kushinda kwa uwezo wake, sio kwa uwezo wa jiwe wala chungu.
Kisugu unanichanganya.
Lazima nikuvuruge. Kwani fuko yako ukiweka ubani mashtaka ukawa unanukia, Mungu anaangalia pale kuna ubani unatoka hapo anasikiza unasemaje, utakuwa kosa.
Kuloga huko.
Kwani uchawi umekatazwa?
Umekatazwa hii.
Aya gani?
Kutokana na hadithi tulizotuzipewa.
Ipi? Kwanza unakubali upo au upo?
Uchawi upo. Tumepewa kwenye dini tumeambiwa upo.
Kama uchawi upo, Yako nini?
Lakini haupo kwenye njia ya Mwenyezi Mungu Kisugu.
Unasema
Haupo kwa njia ya Mwenyezi Mungu, upo kwa njia ya shetani.
aya gani kwamba uchawi kaubeba shetani? Wewe si nimekuambia kheri minallah shari minallah, maana yake nini? Hivi kuna uchawi wote unaweza kukubali pasipokuwa Mwenyezi Mungu kuuzinisha na kukubali?
Kisugu ananichanganya sana.
Lugha tata hiyo. Mungu amekataa kumshirikisha kama alivyosema katika lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi. Sheikh, ukitaka vyombo njoo Mbagala utapata vyombo kule shekhe. Vitu vipo. Kwa hiyo kikubwa ni waombe sana mashabiki wa Simba. Mechi yetu hii, mechi tunahitajika sana mashabiki katika uwanja Benjamin Mkapa.
Na hicho ndio
Moja ya kuweza kupata matokeo mazuri yanayopendeza zaidi ya goli nyingi, maana yake mashabiki lazima tuwe wengi katika uwanja Benjamin Mkapa. Naamini tukaenda kuchukua tiketi kwa umoja wetu, tukaenda kuisupport timu katika uwanja Benjamin Mkapa, wallahi tunakwenda kuchukua point 3 dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Lakini wasisahau lile nilokuwa nasema sola zihaki, nilikuwa nasema la ukweli kabisa, nimekusudia kutoka ndani ya moyoni. Hii mechi ya Kiswahili Swahili lazima nasi twende Kiswahili Swahili. Kuna muda uzungu tuwache. Wakichinja kuku mweusi sisi tutafute mweupe tuchinje. Wakichinja mweupe sisi tutafute mwekundu tuchinje.
nasema watu wao ni wako makini sana.
Watakuwa makini zaidi. Kama angekuwa makini wangeandika barua za kuomba kuahirisha mechi kila siku wanamsumbua tu ndugu yangu Almas Kasongo.
Acha basi.
Barua 14.
Sasa postpone ndio mechi.
Wanaandika bwana ahirisha mechi. Ngoma ilikapigwe tarehe 19. Sasa hivi kila ukiona mtafute Alphonse kama hajapungua. Mtafute Alphonse kama hajapungua.
Alphonse nani kwanza huyo?
Wewe mnakwambia wewe mtafute Alphonse, hali ni mimi. Hakuna hali mwingine zaidi ya kwangu mimi.
Hapo mimi nakuelewa.
Mimi nikitajwa Ijumaa kama kesho, wataalamu wanasema karamallahu wajha.
Basi sasa ndio maana wanaandika barua, mwenda washaichungulia hii.
Waje. Waje, waje tunawataka waje, waje, waje tunawataka waje.
Washaichungulia.
Au topo wataondoka bila kuaga.
Kisugu hapo kwenye barua kweli au ndio wanaichungulia wanasema hii mechi
Wataondoka bila kuaga. Wataondoka kwa Benjamin Mkapa hiyo dakika 87. Cross inapigwa na Shomari Kapombe. Alafu ngoma kama mwanaume anataka kuiunga, Ateba anachukua anaiweka chini anaikimbia. Anaipisha. Ateba anaipisha, mwanaume anatokea anaiweka nga. Muzamiru Yassin anaandika goli la 6.
Watu wanang'oa vipi?
Watu wewe. Wachukue tiketi tu. Biashara imemaliza, tukikosa kwa wao niulize Kisugu imekuwaje?
Kisugu ngapi hizo? Natoka na ngapi?
Hamsa Sheikh.
Hamsa.
Sasa hivi ukituuliza tunajibu Kiarabu tu Hamsa.
Kiswahili tena hamna.
Hamsa Sheikh.
Au ndo naniliu masharti yao mshapewa.
Hamsa. Micha kwangu kimoja tu. Wana Simba waje katika uwanja Benjamin Mkapa.
Ndio kitu ambacho unalia nacho.
Hicho. Na waje wanakuja kuitafuta furaha. Na inshallah kwanza Mwenyezi Mungu wataondoka na furaha. Kabisa.
Dabi haijai kuwa nyepesi.
Mechi haijawahi kuwa nyepesi, lakini inshallah mechi ya Kiswahili tunacheza Kiswahili Swahili Sheikh. Na tunakwenda kupata matokeo inshallah.
Kushukuru sana.
Nami niwashukuru sana UBA TV kwa kazi kubwa, kazi nzuri mnaifanya, na wafahamisha Watanzania wanapata habari moto moto, na niwaombe sana wana michezo waifuatilia UBA TV kwa sababu moja ya kituo bora katika vituo bora online TV kwa sasa ni UBA TV. Niwatakie kazi njema, niwaombee dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kuwapa afya njema, lakini njoeni katika uwanja Benjamin Mkapa, nanyi ndani mentality yenu mnajua mnyama na jambo lake anakwenda kulifanya na anakwenda kuchukua point 3 inshallah.
Sisi tunashukuru sana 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 sana, lakini baada ya mechi asubuhi mimi nakutafuta.
Asante.
Kwa wale wazungumza lazima nikutafute. Naam, hivyo ndivyo ambavyo tunatamatisha hapa tukizungumza na Kisugu. Ameeleza mambo mengi sana kuhusiana na mchezo huu wa dabi. Jina langu ni Ramadhan Amin, lakini nyuma ya kamera yupo Humphrey Cameroon. Cha kukusihi tu ni kuendelea tu kufuatilia K4S Security kwa ulinzi bora ambao wanakupatia. Cha kufanya ni kuwafuatilia ili kuweza kupata huduma hiyo. Mpaka wakati mwingine, bye bye.
UBA TV, excellence is our signature.